Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mialiko yote inatoka kupitia, inatolewa na CAF kupitia mashirikisho ya mpira ya miguu, ambao kwa Tanzania tulipaswa tupokee mwaliko kutoka kwenye shirikisho la mpira wa miguu Tanzania kwa maana ya TFF, lakini sijajua labda kwa sababu ambazo nje ya uwezo wao ndio maana wameshindwa kutupatia mwaliko, lakini sisi kama Young Africans tungetamani kabisa kwenda kwenye mkutano, lakini ndio hivyo tena, kama ilivyotokea haijatokea, basi tunamshukuru Mungu, lakini tunawatakia kila la heri wenzetu wa CAF, FIFA na wenzetu waliopata mwaliko wa kwenda kutuwakilisha.
Labda TFF kupitia TFF wakaona Simba anatosha kuwakilisha na sio nyie.
Kama ndio inapaswa kuwa hivyo basi ni heri, kwa sababu mimi na imani na TFF. TFF ni taasisi kubwa, inaongozwa na watu wenye weledi na kila maamuzi wanayofanya mimi nahisi yanakuwa yana manufaa kwa taifa. Kwa hiyo hilo siwezi nikaliongelea.
Nadhani umesikiliza vizuri sauti hiyo ambayo nimekuwekea mwanzoni mwa video hii. Sauti hiyo ni sauti ya mkurugenzi wa sheria na wanachama wa timu ya Dar Young African, Mheshimiwa Simon Patrick, lakini pia ambaye kwa sasa anakaimu nafasi ya CEO, yani mtendaji mkuu wa club, baada ya Yanga Sports Club kumaliza mikataba, baada ya CEO aliyekuwa CEO Senzo Mbatha Mazingiza kumaliza mikataba yake na kuto kuongeza mkataba mwingine na kwenda kushughulikia masuala ya kifamilia. Kwa hiyo kwa sasa Simon Patrick anahudumu vitengo kama vitatu hivi, akiwa ndiye kaimu mkurugenzi mkuu wa timu ya Yanga, yani CEO, yani mtendaji mkuu, lakini pia akiwa anaendelea tena kuhudumu katika katiba na sheria na wanachama na mambo mengine kama hayo. Ameelezea vyema kabisa kuhusiana na swala ambalo limeibuka mitandaoni. Watu wanajiuliza kwa nini jana kulikuwa kuna mkutano wa CAF uliofanyika mkoani Arusha, na mkutano ambao ulihudhuriwa na rais wa shirikisho la soka duniani FIFA Infantino na watu wengine kadha wa kadha, akiwepo rais wa shirikisho la soka barani Afrika Patrice Motsepe, lakini pia na rais wa shirikisho la soka Tanzania ndugu Wallace Karia, lakini pia na viongozi wa Simba. Viongozi wa Simba wamehudhuria takriban viongozi kama wanne hivi, akiwemo mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Mheshimiwa Salim Try Again, lakini pia CEO wa Simba Ahmed Ally na wengineo. Sasa wanajiuliza kwa nini ni mkutano mkuu wa CAF na umefanyika Tanzania, lakini Yanga why hawakualikwa? Kwa nini viongozi wa Yanga hawakuhudhuria? Ndio taarifa kama alivyoelezea kwamba Yanga hawakupewa mwaliko, huenda wengine wamepewa mwaliko lakini Yanga hawakupewa mwaliko. Sasa kuna wanaomlaumu Wallace Karia kwamba yeye alipaswa awaalike Yanga, japo mkutano ni wa CAF, lakini nadhani wageni wa mkutano ule au wenyeji wa mkutano ule, asilimia kubwa ya mwenyeji wa mkutano ule ndio anapaswa aalike watu wengine. Wengine wanadai mkutano kama ni wa CAF, CAF ndio wanaalika, lakini ikawa kwamba CAF lazima waweze kuhusisha mashirikisho ya taifa fulani taifa fulani, afu yale mashirikisho ndio nayo yaalike watu wao ambao wanaona ni muhimu kuhudhuria eneo hilo. So ndio mkanganyiko ambao unaendelea. Kwa hiyo Yanga wao wanasema kwamba walipaswa kualikwa lakini hawakualikwa, ndio maana hawakwenda. Lakini Simba walialikwa ndio maana wakaenda. Lakini watu wengi hili jambo wanalitafsiri tofauti, na wengine lawama zote wakizihusisha kwa upande wa rais wa shirikisho la Tanzania Wallace Karia kwamba anaipendelea Simba, kila jambo Simba, Yanga ni kama anawaacha nyuma. Baada ya video hiyo kutrend inayoonyesha inayosikilizwa sauti ya mahojiano baina ya mtangazaji kutokea EFM Maulidi Kitenge, lakini pia na kaimu CEO wa Yanga ndugu Simon Patrick, basi watu wanaanza kuweka maoni mengi. Nitakusomea baadhi ya maoni kisha tuone wanachama wa Yanga wanalizungumziaje swala hili. Nikipitia katika posti ya Rashid Sefu ambaye ameposti voice hiyo, comment ziko kama ifuatavyo. Anaitwa Friend of Nature One anasema hivi, sasa waalikwa kama akina nani? Kwamba waalikwe kama akina nani? Mbona Singida hawajaalikwa? Anaweka emoji tatu za kucheka. Anaitwa Lil Bib Babukabwe anasema hivi, ila Karia atanasa kwenye tundu baya mno. Kwamba Karia atanasa kwenye tundu baya mno. Anaitwa Neliga Steven anasema hivi, mualikwe ili mkachangie nini? Kwamba Yanga waalikwe wakachangie nini? Anaitwa Lighton Mtega anasema hivi, huyu Simon ni kiongozi mwandishi, alikuwa anajaribu kumlisha maneno hajakubali. Kwamba Huyu Simon ni kiongozi. Mwandishi alikuwa anajaribu kumlisha maneno hajakubali, amejibu kiweredi, ila mwandishi alikuwa anahoji kishabiki, kwamba Maulidi Kitenge alikuwa anahoji kishabiki, lakini Simon amejibu kiuongozi. Yes, ukimsikiliza vizuri utagundua kwamba ameongea kiuongozi wala sio kishabiki. Hussein RJ anasema hivi, sio kila sehemu ni ya kwenda, kila mtu kuna mipaka. Lakini pia anaitwa Andre 68 anasema hivi, CAF ndo haijawapa mwaliko, sio TFF. Lakini pia anaitwa Victor DM 2019 anasema hivi, kwa maoni yangu hakuna sababu ya kujikomba au kujipeleka kwa mtu kama hajakupea mwaliko na hajaona umuhimu wako. Hapa ndo utajua kuwa tuko na viongozi wa soka au tuko na viongozi wa nazi. Lady Margaret anasema hivi, acheni malalamiko nyie mnalialia, kwani nyie nao ni maviwanda wa CAF. Ha ha ha. Lakini pia anaitwa Seba Mshilu anasema hivi, huyu wakili Simon yupo very professional. Hayo ni aina ya majibu yanayohitaji kwa muungwana yoyote, kwamba unayoyahitaji kwa muungwana yoyote, awe amekosewa au hajakosewa. Respect kwake na kwake na kwako Rashidi kwa kuliona hilo. Amil Njuga 77 anasema hivi, hata ungekuwa wewe huwezi kualika vyura walemavu wa ubongo. Lakini pia anaitwa Gift Athman anasema hivi, imeisha hiyo. Sheila TZ anasema hivi, utopolo FIFA hawaijui. Comment ni nyingi, nitakusomea zote kisha posti ya shabiki wa Yanga na mwanachama analizungumziaje swala hilo. Anaitwa Good Love Photos anasema hivi, Poor Cox FM anasema hivi, beef mpya hii na TFF, ngoja tuone mshindi atakuwa ni nani. Chet Loz anasema hivi, TFF inahusikaje hapo jamani? Huu ni mkutano wa CAF na CAF ndio waliotoa mialiko. Sasa mnaanza kulaumu TFF kwani ndio iliyoandaa huo mkutano? Ndio maana jana Senzo alisema watu wote wa mpira wako Arusha kwenye mkutano wa CAF. Huenda nyinyi sio watu wa mpira, asa CAF wangejuaje kama na nyinyi ni watu wa mpira? Andrew Julius 9 anasema hivi, inapaswa tukubaliane kabisa kuwa Simba ndiyo baba wa mpira wa Tanzania. Anaitwa Mac PJ anasema hivi, kwani hawajui kuwa huo sio mkutano wa TFF, wenye mamlaka ya kualika ni CAF. Steven Nzokaya anasema hivi, hawajafikia level hiyo ya kualikwa kwenye vikao vikubwa, kwa hiyo wakae kwa kutulia. Yes, hizo ni comment za wadau katika jambo hilo. Lakini pia mwanachama wa Yanga ameamua kuzungumzia swala hilo ambalo limemkeleketa kweli kweli. Wai Yanga wasialikwe katika mkutano wa CAF huku viongozi wa Simba wengi wakiwa wamehudhuria. Ameposti picha Steven Aziz Ki na chini ameweka caption anasema hivi, tukisemaga Karia na genge lake ni wahuni huwa mnatuona hatuna akili. CAF walitoa tiketi 5 kwa kila nchi, ila kwa sababu sisi TFF ndio waandaaji walipewa favor tukapata tiketi 12. Means rais aalikwe, kwamba means rais awaalike watu wengine. Cha ajabu na cha kusikitisha, hakuna tiketi yote ambayo imeenda kwa Yanga, huku Simba wakipewa tiketi 4. Karia anatengeneza matabaka na chuki kwenye mpira wetu, ila shabiki oyaoya atakuja kusema Karia hana kosa. Imagine mpiga picha wa timu anapewa tiketi huku rais na makamu au mjumbe wa timu nyingine anaachwa. Tutafika tu, ila msiombe rais ajaye akawa Yanga, and I predict Al Mayai, mbona mtanyooka? Anasema hivyo. Haya, mambo yanazidi kwa moto hapo hapo katika posti hiyo ya Yanga Dildan, huyu akaja kumjibu, anaitwa Emmanuel Malo 754 anasema hivi, mkutano wa CAF TFF imehosti mwaliko anatoa CAF, kwamba TFF amehost lakini mwaliko anatoa CAF, na Simba walipewa mwaliko toka CAF. Yanga Dildan akaja kumjibu kwa kumtag at Emmanuel Malo 754, ona ulivyo huna akili. CAF walimjulia wapi Bab Chicharito? Kadi anapewa TFF, yeye ndio aalike. Kwamba yule mpiga picha wa Simba Bab Chicharito alialikwaje kwenye mkutano wa CAF, lakini viongozi wa Yanga hata rais au nani mbona hawajaalikwa? Yes, lawama nyingi zinaelekezwa upande wa TFF kwamba TFF ndio wamehusika na jambo hili kuto kuwaalika Yanga katika mkutano mkuu wa CAF uliofanyika jana Arusha. Na ukitazama CEO mkuu, CEO wa zamani wa Yanga na Simba Senzo Mbatha-Mazingisa alihudhuria. Lakini moja ya point kubwa ambazo alizungumzia katika changamoto ambazo amekutana nazo katika soka la Tanzania, anasema kwamba soka la Tanzania linaendeshwa na usiasa, yani kwamba siasa yani Kuna ile ya kuchanganya siasa na soka. Yaani mpira unatawaliwa sana na siasa kiasi hii inaweza ikachelewesha maendeleo ya soka Tanzania. Limeisha hilo, leo linaibuka kwa nini Yanga hawajaalikwa jana, na wengine wakidai kwamba TFF imeamua tu kualika Simba lakini ikagoma kualika Yanga. Yaani imefikia pointi mpiga picha wa Simba anaalikwa katika mkutano mkuu wa CAF, huku mkutano uliohudhuriwa na rais wa shirikisho la soka duniani FIFA, lakini Yanga hajaalikwa yeyote. Je, sakata hili na kama nilivyokuwekea voice na maelezo yote, unahisi ni kweli wa kulaumiwa ni TFF au kuna namna? Na kama ni CAF ndio walialika na hawakuialika Yanga, kutakuwa kuna shida gani baina ya Yanga na CAF? Yote kwa yote, share kwenye upande wa comment, comment section. Asante.